Mwenye imani inawezekana pengine yupo anafanya kazi yake pale, anauguza mgonjwa hospitalini, mgonjwa hata haeleweki kama atapona. Mwenye imani anasema kwamba Mungu nakuamini wewe utatenda. Kama mgonjwa wangu anakufa ni faida kwako Kristu. Kama mgonjwa wangu anaishi ni kwa nguvu za wewe Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Kuna bwana mmoja mimi nampenda sana, Mandonga. Mnamfahamu Mandonga? Mandonga ana imani. Mandonga anasema kwa yeye Mandonga akipigwa ni sawa na amepiga, na akipiga ni sawa na amepiga. Si ndio msemo wake huo? Mandonga ndio anasema hivyo. Mandonga anasema Mandonga kazi moja, Mandonga nini? Mtu kazi. Anasema kwamba mimi naenda kwenye pambano, mimi nikipigwa ni sawa na nimepiga, nikipigwa sana nimepiga, na nikipiga sawa na nimepiga. Hiyo ndiyo imani. Hiyo ndiyo nini? Imani. Na Paulo anasemaje? Paulo anasema kwamba mimi kwangu kuishi, anaishi kwa ajili ya Kristo, lakini nikifa pia ni faida kwa Kristo. Unaona? Kwa hiyo kwa Paulo kwamba akiishi kama anaishi poa tu, kama anakufa naye freshi. Hiyo ndio imani hiyo. Unamwona Paulo unaona imani ya Paulo? Umeiona eh? Anasema kwangu mimi Paulo kuishi ni nini? Ni Kristo. Na kufa ni nini? Faida. Hasa mtu kama Paulo ni jitu la namna hii kama li Paulo. Hivi ana hasara gani kwenye Paulo? Amesha kwamba mimi Paulo kuishi naishi kwa ajili ya Kristo. Kama nakufa ni faida tu, muona poa tu. Hiyo ndiyo imani. Mimi Mwakalindile Mwakapusi, mimi Mwakapusi naanzisha familia yangu hii, nimemuoa mwanamke huyu. Kama atazaa watoto ni kwa ajili ya Kristo. Kama hana watoto pia poa tu, Mungu hajanipa, safi, tutakuwaga wawili. Hiyo ndiyo imani. Hiyo ndiyo nini? Imani. Unaenda kuuguza mgonjwa hospitalini, kama unamwambia Yesu, kama mgonjwa wangu kama anapona ni Kristo, lakini pia kama anakufa ni faida kwa Kristo pia. Hiyo ndio nini? Imani. Imani ni nini? Imani ni nini? Imani ni kukabidhi kila shughuli yako, kukabidhi matendo yako yote kwa Mungu. Hiyo ndio maana ya imani, kukabidhi yote kwa Mungu. Unakabidhi yote kwa Mungu. Na Yesu ndio kiini cha kielelezo cha imani. Na Yesu alisemaje katika hatua ya kufa? Anasema Yesu, sema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hiyo ndiyo imani hiyo. Sasa wewe hapo ungekuwa wewe unaumwa, unataka kufa mwenyewe. Ungesema, jamani, mimi nakwambia jamani, mkanitukania na fulani pale, mkatukani matusi 70, alinitukana. Mwanangu, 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 vikoba kule, jamani mwanangu, kani kule vikoba kule, watanidhulumu hela zangu, kanichukulia vikoba. Mwanangu, baba yenu yule mtu mbaya sana, ameacha nakuwa peke yangu hapa. Wewe umekosa imani wewe. Unapokuwa katika hatari ya kufa, sema Yesu najikabidhi kwako. Yesu najikabidhi kwako. Wapendwa katika Kristo, katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Waebrania, waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania, unaposifu imani ya mababu unasisitiza zaidi imani ya Ibrahimu. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa atoke aende mahali asipokujua.
Ibrahimu aliitwa atoke aende mahali ambako hakufahamu, akaenda. Ibrahimu aliambia Ibrahimu, mtoe sadaka mwanao pekee Isaka. Akawa tayari kumtoa. Hiyo ndiyo imani. Wapendwa, kwa hiyo haiwezekani kumpendeza Mungu, haiwezekani kumpendeza Mungu kama hauna imani. Kama huna imani hauwezi ukampendeza Mungu. Kama huna imani hauwezi ukafanya mapenzi ya Mungu. Ni lazima kwanza uamini kuwa Mungu yupo, ndipo sasa unaweza ukapata faida za kumwabudu Mungu. Lakini huwezi kuwa na imani hii kabla ya kuliamini neno la Mungu. Usipoamini kwamba Yesu Kristo alifika duniani, aliishi duniani miaka 2000 iliyopita na alitufia msalabani, hauwezi kupata uzima wa milele. Wapendwa, kwa hiyo ni lazima kuamini kwanza, ndipo unaweza kupata wokovu. Tumsifu Yesu Kristo.